Mpenzi mtazamaji, karibu katika televisheni ya Fontech. Jumapili ya leo ningependa kukuletea kipindi chetu cha Sunday Worship. Tumebahatika kuwa na mwimbaji mzuri, mwimbaji wa ajabu ambaye anaimba nyimbo nzuri za kutubariki mioyo yetu. Na kabla tujasikia mengi kutoka kwake, wacha tukaweze kusikia kibao chake.
Holy is the Lamb. Holy is the Lamb. Holy, holy is the Lamb. Holy is the Lamb. Holy is the Lamb. Hallelujah. Holy is the Lamb. Oh, is the Lamb. Holy. You take away the sins of the world. And you baptize with the Holy Spirit. You are the Son of the living God, the sacrificial Lamb of God. Holy is the Lamb. Lord, you take away the sins of the world, of the world. And you baptize with the Holy Spirit. You are the Son of the living God, sacrificial Lamb of God. Holy is the Lamb. Holy are you, Lord. Are you, Lord? Holy are you, Jesus. You are. Yeah. You are holy, Lord. You are holy, Lamb of God. Oh, holy is the Lamb. Hey, holy are you, Lord. Holy is the Lamb. Is the Lamb, is the Lamb. Oh, holy is the Lamb. Holy is the Lamb. Holy.
Karibu ndugu.
Thank you.
Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Je, ningependa kujua unatokea wapi, majina yako kamili. Hebu tuelezee.
Alright. Eric Owino. Hiyo ndio jina official iko kwa ID. ID number 30572841. Na jina la muziki ama stage name pengine naitwa Eric Eveso. Hiyo ndio iko kwa YouTube, hiyo ndio iko katika nyimbo zangu zote. Facebook na huko kwingine kote Eric Eveso.
Amina, je, umetokea wapi?
Eric anatoka Kilifi lakini mzaliwa wa Siaya. Huko huko ndani ndani ya Kisumu pande hiyo ingine. Huko ndipo anatoka na ninakaa Kilifi.
Ndio. Karibu sana, karibu sana katika hizo studio.
Nashukuru sana.
Tunafurahia sana kuwa na wewe. Mpendwa mtazamaji, tuko naye Eric, umepata kusikia jina lake. Hebu Eric, huu muziki tumesikia wimbo wako.
Na je, umeanzia wapi huu muziki? Umeanzia wapi? Ulianza lini? Yaani hadi hapo umefika, ulianzia wapi ukafika hapo? Hebu tuelezee kwa ufupi.
Alright. Eric kimuziki nafikiri ameanza 2008. 2008 akiwa class 8. Na hapo ndipo niligundua ninaweza imba. Although nilikuwa naimba zile nyimbo zingine za zilizopendwa hizi za wasanii wa kawaida. But when I joined CU as an official PPI by then as an official in primary school, ndo nikagundua naweza imba. So from there nimekuwa nikiimba church, and right now nashukuru Mungu amenisaidia, nimetoa albamu ya kwanza, kuna nyimbo 7, moja ndio nimetoa video iko YouTube.
Na huu wimbo wako tumepata kuusikiza. Tumeusikiza Holy. Nimesikia kuna feelings fulani. Maybe ni nini kilikusababisha uimbe huu wimbo?
Alright, by the way, mimi sijaandika hiyo wimbo.
Aha.
Ni rafiki yangu mmoja ameandika huo wimbo, alafu akanipatia mimi niimbe.
Okay.
So nikaimba, but Holy is the Lamb ni wimbo ambayo imenihudumia personally as a believer. Kuweza kumtukuza Kristo ni kitu kimoja ambacho wacha nitumie jina lugha ya mtaani, hunibamba.
Kweli. Ehe.
And so Holy is the Lamb ni wimbo ambao nimeimba kutoka moyoni mwangu. Nilipewa makaratasi na words, but then sasa kwa msaada wa Mungu nikaweza kuimba, na ni wimbo wa nguvu sana.
Wow. Wow. Wimbo umetubariki.
Amina.
Umetubariki sana.
Amina.
Na pengine ungetaka kuitwa mwimbaji ama msanii? Unajua watu wengi wamekuwa na huu mjadala wa msanii, mwimbaji. Hebu tuelezee, wewe ungependa kuitwa mwimbaji ama msanii? Unajua.
Mimi sitaki kuitwa msanii, sitaki kuitwa mwimbaji.
Ehe.
Nataka niitwe mhuduma. Kwa Kiingereza ni minister. Because katika uimbaji kuna uigizaji, na katika usanii kuna fame and all that.
Yeah.
But
It's true.
my mandate as a believer, my mandate as a believer is to minister to the hearts of people. And that is what I want to be called. I want to be called a minister, a gospel music minister, kitu kama hiyo.
Wow. Hey, that is so great.
Yeah.
Mpendwa mtazamaji, umepata kusikia Eric anaeleza. Yeye angependa kuitwa mhuduma. Kweli kabisa. Kweli kabisa, mhuduma kabisa zaidi. Pengine malengo yako kwenye unataka kufikia, malengo yako ya muziki, unaona unaenda wapi?
So malengo yangu ni kuhudumia watu katika ibada, kugusa maisha ya watu.
Yeah. Yeah, true.
Huwa tunajitathmini kwa the number of songs umeimba, the number of albums umetoa, but for me it's not about the number of songs, the number of albums. For me it is about the number of hearts of people that you've touched.
Wow. Wow.
That the gospel of Christ that you're preaching through music has reached people and their lives are turning around. That for me is a take home for me. That is what drives me, that I minister to. Nimepata feedback za watu. Watu wananiambia tumesikia hiyo ngoma imegusa maisha ya watu. But let me tell you, my mandate is to minister and to touch lives. And that is where I want to reach. Yes.
Wow. That is so great. Eric, pengine utuelezee, watu wengi tumeona unajiita Eric Veso kwa mtandao, umejiandika Eric Veso. Unapenda hilo jina. Kwa nini unajitambulisha kama Veso, Eric Veso?
Yeah. Kwa sababu mimi ni chombo mikononi mwa Mungu na niko tayari kutumika wakati wowote. So Eric ni chombo.
Wow. That is so great. Na pengine Eric, unaweza tuelezea vipi umefikia wapi, vipi umeoa ama una mke, una mchumba vipi, ama harusi iko karibu?
So Eric bado hajaoa, lakini si kitambo, si kitambo, tunajiandaa, tuko katika matayarisho.
Ehe. Si kitambo unajiandaa. Wow. So kwa hivyo tangaza tu msimamo. Kwa hivyo unaye tayari?
Tangaza msimamo wewe.
Sima.
Eric yuko naye na hivi karibuni tu.
Ehe. Wow. Wow, congratulations. Hivi karibuni tutakuombea mema na mazuri ya Mungu ya kuja kutendeka na kutimia.
Thank you. Yeah. Sawa sawa, nashukuru.
Mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kutoka kwa Eric, amejitambuliza, amejiweka wazi, amepata kueleza kuwa ana mtu tayari na ako karibu kuwa na harusi nzuri. Kwa hivyo tuzidi kumwombea wadada wenzangu, Shapata tayari. Kwa hivyo tumuombe mema na Mungu azidi kumjalia mema na azidi kumsaidia. Tukimalizia malizia Eric, ningependa tu uwatie moyo vijana wenzako, utie moyo. Maybe mtu anakutazama pale, amekufa moyo, amefikia mahali akaona hawezi, yani amekufa tu moyo. Je, unaweza msaidiaje? Unaweza msaidiaje kwa kimaneno? Unaweza msaidiaje ili akajipata, akajisikie yuko, yani kuna Mungu anaweza tenda?
Sikiza, it is not the standard of this world ambayo ndio inakudescribe wewe. You are above the standards of this world, na ni standard ya the word of God ndio inakudescribe wewe, kwa sababu Psalms chapter 139, I believe hapo mstari wa 15 16 hapo nasema you are fearfully and wonderfully made.
Yes.
So you are not described by the standards of this world, but the standard of the word of God.
True.
Thank you.
Thank you so much, Eric. Asante sana kwa muda wako.
Thank you. Asante.
Asante kwa kuunganika nasi.
Nashukuru.
Asante kwa kushare na sisi. Asante kwa kushare na mtazamaji.
Nashukuru.
Mungu akubariki sana na Mungu azidi kuzidisha neema.
You are the Son of the living God, the sacrificial Lamb of God. Holy is the Lamb. Receive glory, receive honor, and praise.
Basi ni wakati mzuri wa kulisikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa siku hii ya leo katika Fontech TV. Mtumishi wa Mungu jina lake ni Apostle Abraham Dai kutoka El Shaddai Worship Tower. Tega tu sikio lako, tazama, ulisikize neno la Mungu na ninajua ya kwamba utabarikiwa. Mungu akubariki sana kwa hili neno ambalo linakuja kwa njia ya kipekee. Karibu.
Na kusalimu mtazamaji katika jina la Yesu na kukaribisha ili tushirikiane neno la Mungu pamoja nawe kupitia Fontech TV, na Mungu atabariki maisha yako. Ningependa sana ujihusishe nayo all the time. Be watching and you shall be blessed. It is a platform of blessing. Fontech TV is a platform of blessing, a platform of information. We need to know what God is speaking, and this is the channel. I want to share with you neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4. Kuna vitu ambavyo as believers, kama Wakristo ama kama watu ambao tuna kiu ya kumjua Mungu, lazima tuvijue. Kuna vitu lazima tuvijue. Tukishavijua tuvikumbatie, tuvishike. I want to talk of one thing that is very vital for believers to know and to embrace. Mara nyingi watu wamechukua maisha ya Ukristo kama kawaida. I want to tell you, as a matter of fact and a matter of information, Christianity is not normal. It's not just normal living. It's a lifestyle ambayo Kristo ametupatia. It's not a religion kind of. We are practicing it. It's a lifestyle. So kuna vitu tukivijua, haya maisha yetu yatakuwa mazuri sana. I want to speak about the ministry of the church. The ministry of the church. There are three things they are very important to know. The ministry of the word, the ministry of prayer, and the ministry of the church. But today, I'll only talk about the ministry of the church, about the body of Christ. Kuna vitu ambavyo tukivishika vitatutia nguvu. If you value the ministry of the church, you will be a very strong believer. Because God is not out to lose weaklings. God is out to use strong men, people that are loaded with the power, people that are really representatives of divinity. And God is out to pour His grace, to pour His anointing on the same people that are ready. Mungu anasema in the book of Ephesians chapter number 4, verse number 11. And this is the, and he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and some teachers. Why? Because it is in verse number 12, for the perfecting of the saints. This is Ephesians chapter number 4, verse number 11 and number 12. For the perfecting of the saints. Number 2, for the work of the ministry. Number 3, for the edifying of the body of Christ. 3 points. 3 points that are very important. When Jesus was ascending, because he had to ascend for him to release Alipotoka Yesu hakuenda na vipawa juu. Mbinguni hawahitaji prophets. In heaven they don't need apostles. In heaven they don't need teachers. That's why when Jesus was going, he released. He released. Ukisoma verse number 10, anasema, he that are descended in the same also that ascended up far above all heavens, that he might fill all things. And this is the feeling in verse number 11. This is the feeling. This is the feeling. He gave some apostles. They are apostles. So my brother, my sister, if you don't submit under these gifts as a believer in the church, you will not move far, because there is a purpose. You have an apostle, you have a pastor, you have a prophet, we have evangelists, we have teachers. The main work, the main purpose is for the perfecting of the saints. Believers, we need to be perfected. As people of the church, as the body of Christ, we need to be perfected. What perfects us? Ni kitu gani kinatukamilisha? Ni neno la Mungu, ni uwepo wa Jehova, ni upako wa Mungu, ni information ya kiroho. Na Mungu ameachilia that information in the apostles. Ameachilia that information in the teachers. Ameachilia that information in the pastors. Ameachilia in the evangelists and in the teachers. If you are not under a teacher in the church, if you are not under an apostle, if you are not under a prophet, if you are not under a teacher, if you are not under an evangelist, your life will be messed up. Watu wengi wamekuwa hawajali the ministry of the church. They don't even value going to church. They don't even value sitting under the words of the prophet. You give a prophetic word to somebody, he does not value it. And then after some time, inakuja inatendeka, and the man starts crying. The woman starts crying. Anasema, uliniambia ile siku, lakini sikuchukua sawasawa, niliona kama ni maneno. Let me tell you, the ultimate of the prophet in your life is his mouth. Nabii hata kutosheleza na fedha. Mtume ambaye anakuhudumia, kile anacho juu ya maisha yako kinakufikia kupitia kwa kinywa chake. When he speaks, it is God speaking. When he releases words, take them, because that's the point ambayo Mungu anatumia. Hallelujah. Mtazamaji, I want you to value your pastor. I want you to value your bishop, your apostle. I want you to value your teacher, the one who has been assigned by God to perfect you, to shape your character, to design you spiritually, because it is very vital. We are human beings, tuko katika ulimwengu ulioharibika. If you will not be spiritual, you will be messed up. The devil is out to kill many. The devil is out to destroy many. But by the grace of God, I prophesy over your life, you shall not be destroyed by the devil. I prophesy over your life, you, wewe ambaye umetishiwa maisha, wewe ambaye sasa unaonekana kwamba mambo haiendi mzuri, wewe ambaye umeonekana ni kana kwamba umeishiwa, na kutabiria kwa jina la Yesu, shetani hatakumaliza, because there is somebody ambaye amewekwa akuperfect. That is your man of God. That is your pastor. That is your apostle. That is your prophet. That's the evangelist that is working, is praying, is making sure that heaven speaks to your life. My brother, my sister, this is an opportunity. This is an opportunity for the perfecting of the saint. You shall be perfected. You shall be perfected. Point number 2, it is for the work of the ministry. Ministry is work. This clearly tells me that you must be involved. It's not satellite work thing. No, you must be involved. The work of the ministry. There are singers needed in the church. That's one way of perfecting your life. When you serve God physically, you are perfecting yourself. There are workers that are needed in the ministry. Yesu alikuwa na wanafunzi wake baada ya kuongea na mwanamke Msamaria katika kisima cha Yakobo, akawaambia, tazameni mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. God is looking for people who will be involved in the ministry.
In the ministry, what are you doing in your church? How are you supporting your man of God? What are you contributing in the building of the work of God? The work of the ministry. The work of the ministry. So apostles, prophets, teachers, evangelists, and the other ministry, they have been given to perfect you, to show you the work. To show you the work. That's the work of the ministry. Your pastor will tell you, go and preach in this area. Go and pray for so and so. Go and enda uvune nafsi. Zilete katika ufalme. That is the work. He's showing you the work. Hey, I love this. Showing the work. I've been in this ministry, working under on this mountain, El Shaddai Worship Tower International. And all these years, I've experienced the grace of God because of working for God. It pays. Mama, it pays. My brother, it pays to serve God. It pays. Do something in the church. Don't watch others do the work. Don't just sit there to be ministered to. Work it out, because the Bible says he wanted to fill all things. You are among the people that is supposed to be filled. You are the next prophet. You are the next apostle. You are the next vessel to call to carry the work of God to the next level. And number three, for the edifying of the body of Christ. For the edification. Who is the body of Christ? Is you. God has given the anointing to these men of God so that they promote your spirituality, that you be edified. I prophesy over your life. Devil will not look down upon you from today. Shetani hatakudharau tena, atakuogopa, atakuogopa kwa sababu upako wa Mungu ule ambao ameachilia kwa mitume na manabii na walimu na wainjilisti atauweka juu yako na utainuliwa. You shall be edified. You shall be promoted in the spirit. Na kila kitu ambacho kitatendeka kwa maisha yako kitakuwa ni baraka tupu. Wale watu wamekudharau, wale watu wamekuona bure, wajiandae kuona mtu tofauti na waajabu katika maisha yao, maana you will affect their life positively. Na kutabiria kwa jina la Yesu, ninapoachana na wewe, Mungu ainue maisha yako, Mungu abariki maisha yako, Mungu akutende mema. Kama kuna mgonjwa na kuombea, Mungu akuponye sasa hivi, sio kesho. Uponyaji wa Bwana ni sasa. Hiyo kifua iache maumivu, hiyo tumbo iache kuendesha, hiyo maradhi ya kichwa ipone kwa jina la Yesu. Wazimu uondoke juu ya maisha yako, miguu yako na magoti yako yaache kuuma. Wewe ambaye unaumwa na mifupa, that sickness is not your portion. I curse it from the roots in the name of Jesus. I declare you free now. I declare you free now in the name of Jesus. I pray for your business. Your business, hata kama ilikuwa inaenda down, from now ianze kupanda, ianze kupanda. You shall see profit whether the devil likes it or not. In the name of Jesus. Kama utasema amen mahali ulipo, unapokea kwa jina la Yesu. Bwana amekupa mitume, manabii, wainjilisti, walimu ili wakusaidie. So my friend, don't run away from your pastor. Don't stay away from your man of God. Be close to them. They are there for your advantage. They are there for your advantage. The Lord bless you so much. I was given this opportunity by God to speak to you, and I want to welcome you into our church, El Shaddai Worship Tower International. I am the General Overseer, Apostle Abraham. I welcome you. Our church is located in Macau area, Kilifi Town. Na kukaribisha kanisa letu laitwa El Shaddai Worship Tower International. And this is fontech TV. Don't fail to watch. Every day you see something there, watch it, you shall be blessed. Tunapatikana Kilifi Town. Nipate vizuri. Tunapatikana Kilifi Town, Makao area ya Sawasawa Academy kwa upande wa nyuma, na upande wa highway ni barabara ya Malindi Mombasa, nyuma ya Mogas Petrol Station. Uliza yeyote na utapata Mungu atakubariki. Na ukitaka kutupigia simu hapo kwa hiyo message hapo chini kutakuwa na namba za simu. You can call us and the Lord shall bless you. Please don't stay far from the man of God. Shalom, shalom, shalom.
Mpenzi mtazamaji, natumai ya kwamba umelisikia neno la Mungu ambayo imekukujia kwa njia ya kipekee na njia ya ajabu. Natumai ya kwamba utazidi kuzingatia kutumika katika kanisa lako mahali ulipo, zidi kufanya kazi ya Mungu na ninajua Mungu atazidi kukubariki. Na pia usisahau kuwadhamini watumishi wako, zidi kuwadhamini, fanya vile wanavyokuambia, na ninajua kwamba hautawahi hangaika, hautawahi babaika maishani. Mungu akubariki. Ni mimi Irene Nguma, host wako, hadi wakati mwingine.
Holy, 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 holy. You are holy, Lamb of God. Holy, you are holy, holy. You are seated at the right hand of the Father.